Tumewaagiza wenzetu wa NSSF, fedha ya wanachama ni lazima kuona tuna restructure vipi huu mkopo ili uweze kulipika. Turudishe fedha ya wanachama kama ilivyowekwa kwa utaratibu ambao unawezekanika mkopo huu kulipwa, fedha ya wanachama iweze kubaki katika utaratibu wa kulipa mafao muda unapofika. Tumekuwa tukishauriwa NSSF wasiwekeze wenyewe, wasiendeshe viwanda wenyewe, lakini waangalie wanaweza kuingia ubia na nani. Sasa hapa wako ubia na NDC. Sasa NDC tunawakumbusha fedha hiyo tunaitaka, lazima irudi iende kwenye mfuko ikafanye kazi zetu tulizokusudia. Kwa hiyo kiujumla tuseme kwamba wote tunakubaliana kiwanda hiki ni muhimu kwa ujenzi na maendeleo ya taifa. Kiwanda hiki ni muhimu kuibrand nchi yetu, rais wetu, na kama mlivyomwona rais wetu ndani ya siku hizi 100, Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameonyesha ujasiri, weledi, ukomavu wa hali ya juu kuliongoza taifa letu. Tungependa haya yote sasa yanayotokea yawe ni mambo ambayo yatamblandi vizuri rais wetu ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania.
Katika kiwanda hiki cha viwadudu Kibaha, NSSF imewekeza takriban bilioni 4.5, na fedha hizi tuliwekeza kwa sababu tuliamini kwamba kiwanda hiki kitazalisha dawa na hii dawa itasaidia katika kuua viwadudu wa malaria, kwa hiyo itatokomeza malaria. Kwa hiyo NSSF pamoja na uwekezaji wake inaangalia vile vile swala zima la ustawi wa jamii, kwa kuangalia kwamba jamii itaachana na malaria, mbu wataweza kufa na basi watu watapata nguvu ya kufanya kazi na tutapata wanachama wengi zaidi.
Dawa hizi ni bora na zinafanya kazi na zimesha fanyiwa utafiti na uhakiki na taasisi zetu hapa ndani na kuthibitishwa kwamba zina uwezo wa kuua mazalia ya mbu kwa 100%. Lengo kuu la kutokomeza malaria hapa nchini linafikiwa kama ilivyokuwa hapo awali kwa kuanzia hapa ndani, lakini pia Afrika nzima, kwa sababu kiwanda hiki ni kiwanda pekee ambacho kipo Afrika.